Kwanza dada, sio siri, sijapenda na umejifanya sana mtakatifu.
Huo ni mtazamo wake.
Mtazamo wake.
Yaani umejifanya
Imekuwaje tena?
Ngoja kwanza, wewe usiogope, huo ni mtazamo wake.
sana mtakatifu. Kwanza actually umependeza.
Lakini mimi hapa natamani kujua Shani, yani imekuwaje mpaka ukaandika kile ambacho umeandika?
Eh,
Yani umeona nini huko kwamba kwa sababu umetumia neno wanawake wengi.
eh,
Wengi ni zaidi ya 50% ya wanawake ambao wanaamini kupewa pesa ndo kupendwa, na wewe ukaja na hitimisho kwamba umaskini ndio unawapelekea wanawake, yani waamini kwamba mtu mwanaume anayempa pesa anampenda.
eh, eh, eh.
Yani kwamba 75% ya wanawake ni maskini, ndio maana yani yeye ili aamini kwamba mtu anampenda ni ampe pesa.
Okay, mimi niliandika na sikuandika kwa kukurupuka. Niliandika, unajua mimi ni mtu ambaye napenda kufanya kuzungumza.
Utafiti.
Sogea mbele hapo kidogo.
Napenda kufanya utafiti, hasa kuzungumza na baadhi ya wanawake. Utasikia mtu anakwambia kwamba mimi nampenda sana Juma. Kwa nini unampenda Juma? Nampenda Juma kwa sababu ananipa kila ninachotaka. Unamaanisha nini? Juma nikimwambia kodi imeisha ananipa, nikimwambia Juma nataka kusuka anatoa hela, nikimwambia Juma nataka, namuuliza huo ndio upendo? Ananiambia mimi naamini mtu mwanaume akitoa pesa ananipenda, kwa sababu asilimia kubwa watu wanaamini kwenye pesa, kwenye kila kitu ambacho tunakifanya. Ikitokea mtu anaweza kumega sehemu yake ya kipato akanipa mimi tena kwa mazoea, anaamini anapendwa. Si mmoja. Nikaja nikawaza kwamba nini ambacho kinasababisha. Ukija kumwona mwanamke ambaye anajipambania, ana pesa zake, haamini kwenye pesa baadhi yao, kwa sababu yeye si ana pesa. Akiwa na mwanaume anahitaji muda wake zaidi na mapenzi zaidi kuliko pesa. Kwa nini? Anayo pesa huyo mwanamke. Asiyekuwa nacho anaamini kwenye kupewa backup, yani kwenye kupewa pesa na yule mwanaume, na si mmoja. Na ndo maana mwanamke mwingine utamsikia anasema mimi nipo na Stani kwa sababu Stani ni mtu anayenipa pesa, lakini for really simpendi. Lakini nipo naye kwa sababu ni mtu ambaye anafanya maisha yangu yanaenda. Na ili sisi wanawake tuonekane warembo, tuonekane tunaishi, tuonekane tunafanya, tunaamini kwenye kupenda, kupendeza, mapesa, manini, kuishi vizuri.
Material.
So if you don't have money,
Shoga yangu mimi naona unajifariji tu.
Ndo kuishi nayo. Ah, no.
It's not
No.
sijifariji.
No, no, no.
Sio
Unajifariji tu shoga yangu.
Research.
ngoja kwanza.
This is research.
Na hapo naomba niongezee kitu kingine.
This is
Yani amezungumza, ina maana sasa tunaona, unajua sasa hivi ukiangalia kuna wakati hapa tunazungumza jamani, sasa hivi wanawake wameamka kwenye kujitafuta. Hata ukipita huko kwenye maeneo mbalimbali utafutaji wa riziki unaona wanawake jinsi ambavyo wanapambana.
wanapambana.
Sasa hii inaonekana kwamba waliojitokeza kwenda kupambana kupata kipato chao cha halali ni wachache kuliko ili kundi kubwa ambao wanategemea pesa kutoka kwa wanaume wakiamini kwamba ndio mapenzi yenyewe.
Na hao wachache ambao wanapambana sasa, utasikia wanaume wanasema wanawake sasa hivi tangu wajue kujitafutia hawana nidhamu kabisa. Hawatupendi, hawatuheshimu kabisa. Hawaoni kama sisi ni wanaume tunatakiwa kuwa sehemu ya maisha yao, watupe ile heshima ya nyuma. Kwa nini? Ni kwa sababu huyu mwanamke pengine alikuwa ananyenyekea zaidi kwa sababu anaamini ili ale, ili alale, ili amke ni nini, alikuwa anamtegemea mwanaume. Sasa hivi anajitafutia akiwa
Anaonyesha kucha zake sasa.
Sasa je, mnachanganya mambo.
sio kucha zake.
Yaani
Mwache amalize,
No, no, no.
tuwaambie hivi.
mwache amalize, mwache amalize.
Nataka nitoe nafasi na kwa msikilizaji, tunaongea kwa
Subiri.
Tutatoa, mwache
kidogo.
Si anazungumza huyu.
amalize. Umeuliza?
Tumwache kwanza, ndio.
Okay, malizia afu nikuulize swali.
Sawa, sio kuchanganya mambo. Na maanisha kwamba mwanaume anaamini kwamba ili yeye aonekane kwamba ni mwanaume ni mpaka akupe nini?
Anipe.
Pesa.
Pesa.
Lakini
Sasa je.
Hapana.
subiri sasa.
Mimi nimekataa.
Wengine sio wewe Nyota, umekataa. Sasa basi, huyu mwanamke si haombi pesa, si ana pesa. Yeye akikutana umeshindaje mume wangu? Nimeshalipa hiki tayari. Ah, nimeshalipa bill.
Kwanza anajiona dhaifu hali.
Mwanaume anaona hii inakuwaje? Sasa wale wanawake ambao hawana kitu, sasa wanaume si wanawategemea kwenye kila kitu. Na ndio maana anaona kama mimi na deserve kupewa, ndo mapenzi.
Okay, anyway, let us make story short. Story what? Story short.
Kwani Rita vipi wewe?
Tatizo ni nini kwanza?
Yaani Rita yeye anasema yani wewe hapo, yani kwamba yani wewe yani kwanza umemkoroga akili yake.
Tatizo. Ehe,
Kwa sababu yeye hapa
Lazima akorogoke.
umenivurugia kwanza kwa boyfriend wangu, yani umemlemaza.
tena ulivyokuja umekuta anamalizia. Yeye anaamini kabisa kwamba yani yeye akipewa pesa na mpenzi wake anapendwa. Na hata yeye mwenyewe akimpenda mtu akimzimikia, akipokea kibunda chake
Anatoa hela.
Nahonga.